Kupitia idara ya utalii na biashara inaendelea na harakati za kuandaa tamasha za kitaifa za muziki na utamaduni zitakazofanyika katika kaunti hiyo mapema mwezi wa Disemba. Mwanahabari wetu Julius Mariki Mwakivo na kina cha taarifa hii.
Ndiyo hali ilivyo katika harakati za maandalizi haya zikiendelea kupamba moto, maafisa wakuu katika Wizara ya Utalii na Utamaduni katika kaunti hii wakisema wanaimani kuwa tamasha hii itapiga jeki sekta kadhaa na kujikuza kiuchumi.
It is a good time that we're going to showcase our culture and I'm wishing all the best. Na sisi kama host county, maandalizi yanaendelea together with the National Organizing Committee. We are expecting over 25,000 participants. We are expecting the local economy to thrive.
Tamasha hii ikipangiwa kuanza tarehe 1 hadi 10 Disemba itajumuisha kaunti zote 47 ikiwa ni tamasha ya 97 kufanyika mjini Voi kwenye kaunti hii ya Taita Taveta. Hizi hapa ni baadhi ya kauli za watakaoshiriki tamasha hiyo ya muziki.
Tamasha hili la kitaifa kufanyika hapa Taita litainua sana tamaduni yetu ya Kitaita ambayo bado imefichika, haijaonekana sana.
Tunang'ang'ana na wao at least watuinue kama sisi vijana. Vifaa ndivyo hatuna. Tungekuwa tumepata vifaa zaidi vya kushona hizi vitu na zile dawa zenyewe zinatumika, at least hizi nguo tunashona ziwe zinapatikana.
Tunaweza leta wanawake kutoka Mwaroko kwa vile it's a marginalized community. Sasa hao wanawake wanaunda handmade clay pots from huko mchanga ya nyumbani, na kwa hii tamasha wanaweza nufaika kwa vile wanauza bidhaa zao, wanajulikana na watu.
Inatupatia exposure, at least kuna exposure na kuna business wise tuta grow, at least tunapata kujuana na ma clients wenye wako.
Julius Mariki, TV47, kaunti ya Taita Taveta.
Na mtazamaji, kwingineko Kenya ina